Mtoro TV.
Kuna baadhi ya sisi Waislamu tutaingia motoni kwa matendo yetu. Lazima tuingie motoni. Umekufa bila kusali, hujawa kafiri, lakini motoni lazima uende. Qur'ani inasema Suratul Mudaththir, ma salakakum fi saqar. Watu wa motoni watakuwa wanalia sana, mwisho wataambiwa, Qur'ani inasema ikhsau fiha, ikhsau fiha, kuweni mabubu. Watakuwa wanalia mm. Kwa nini? Wataulizwa ma ni sababu gani, jambo gani limekupeleka, mbona mnalia, mmeingia motoni? Qalu, watajibu wenyewe, lam naku minal musallina, tumekufa bila kusali. Kuna baadhi ya Waislamu wenzetu na wa kawaida na wasiokuwa wa kawaida, mara ya mwanzo jeneza lake linaingia msikitini, tutamswalia, tutamuosha, tutamvisha sanda, tutamswalia, tutamzika, lakini kichapo anacho mwanangu. Ma salakakum fi saqar. Kuna wengine hawasali mpaka wanastafu. Kuna wengine maofisini sasa hivi time mchana wako msikitini hawasali, ni Waislamu, ni Waislamu. Na kuna wengine ni mabosi wakubwa, ni Waislamu hawasali. Wewe unakuwaje Muislamu usiosali? Inakuwaje Muislamu unakuwa bila kusali? Sio sahihi Muislamu kuishi bila kusali. Moto upo, moto upo. Ma salakakum fi saqar. Na saqar ni moto, ni jina katika majina ya moto. Ni moto unaowaka staili ya moto wa gesi. Ni moto unawaka lakini wa blue blue. Huu moto wameandaliwa watu wasioswali. Hapa katika hizi frame hapa kuna Waislamu hawaswali. Ni kweli wote hawa walioko hapa ni sio Waislamu? Hapana. Kuna baadhi ambao ni Waislamu hapa waswali. Kuna majumba yako hapa jirani na msikiti wa Qiblatain hawaswali, wananisikia huko, spika inawafikia. Allah Allah sala. Maofisini, maofisi ya serikali hawaswali. Kuna mabosi konki hawasali. Mimi nakuuliza, mpaka unakuwa na jeuri ya kutokusali, we nani? Unaacha swala, we nani? Kuna mijitu mingine mikobe inakula mchana mwezi wa Ramadhani, jitu zima linakula mchana, mama zima linakula mchana, shosti linakula mchana, ovyo. Kuna adabu. Jitu zima linakula, mwingine anasingizia vidonda, mwingine anasingizia inapokaribia 25 Ramadhani kucha zinaniuma, nikifunga nasikia nywele zinatia kizunguzungu. Mwingine anakuambia kiuno nasikia kinalainika lainika, mwingine anakuambia nikitembea naona kama nakwenda mbele nakwenda nyuma. Sasa nini? Miezi 11 maswali yote haya haya tunayajua sisi mashehe. Mambo ya ajabu sana. Waislamu mnapitwa mpira, mpo uwanja wa mpira. Mnapitwa na sala, mpo uwanja wa mpira. Waislamu wanapitwa na swala, wapo katika mikutano ya siasa. Waislamu wanapitwa na swala, wapo katika semina. Katika semina. Waislamu wanapitwa na swala, wapo katika harusi zao. Na wanaongoza kwa kutokuswali siku ya ndoa mabi harusi na bwana harusi. Sababu siku ya ndoa bwana harusi anakuwa kafalafala tu. Unakuta linacheka cheka. Kafalafala tu. Bi harusi huku unamkuta analia. Sasa unamuuliza shosti, unalia nini shosti? Si umemind mwenyewe ukasema nimekubali. Sawa, na wewe umekubali. Sasa unakuta janaume linapanga hapa linajambia, lakini alijielewi kama kapuliziwa fegi. Mpaka apatikane mtu amkamate, bana twende tukaswali. Katika shughuli zetu hatuswali. Na tunapokwenda kwenye baadhi ya shughuli za maulidi, baadhi ya sisi Waislamu hatuswali.
Naomba tuambiane ukweli, Waislamu hatuswali, na baadhi ya wafanyakazi katika taasisi za Kiislamu hamswali, tunajuana. Astaghfirullah alazim. Inakuwaje Waislamu katika nguzo ambazo zimetelekezwa, zimepuuzwa, swala alafu haji, hizi nguzo mbili hazina thamani. Zaka kwa sababu ina watu maalum, watu wenye kipato, na funga ya Ramadhani ndio hivyo. Angalia Ramadhani hapa Kariakoo, akina mamalishe chakula kinaliwa akiliwi, kinaliwa akiliwi. Swali tunauliza, ni kweli? Ni kweli? Hapana, tunajuana sote wabongo. Fala taku fi miryatin minhu innahu alhaqqu min rabbika. Kalbi akasema fala taku fi miryatin fi anna alkafira fi nnar. Sasa mpaka unaingizwa katika moto unakwenda kukaa pamoja na kafiri, na wewe ulikuwa unasema la ilaha illa Allah, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Unapita hivi sasa mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Ramadhan watu wanaacha kusali tarawih, wanakwenda kulana kwenye vikao vya drafti. Mtu analiwa, mwanangu, jamaa kaliwa. Na wanapokuwa wanacheza mchezo wa draft ule wa kulana, wanakuwa wanaelekeana dawati mbele hapo, au wanaweka kidude katikati, alafu mtu analiwa, mtoto wa kiume, bwana umeliwa mara ngapi? Jamaa kaliwa huyu. Ah, sijaliwa, nimemfunga. Umemfunga wapi? Kaliwa. Karata. Kwenye karata mtu si anaolewa? Kwenye karata mtu anaolewa aolewi? Hivi unaweza kumwambia mwanaume mwenzio nimekuoa? Labda uwe papai. Ukiwa papai basi unageuza dodoki, tunapigwa muogo basi. Sasa hii ni hatari, haifai. Allah Allah salah. Wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, sina shaka ukifa bila kusali, shughuli ya kaburi ni nzito sana, mbaya, haifai, ni nzito sana sana sana. Kuna mengine yanaonekana na kuna mengine hayaonekani. Nimepata kusimuliwa na mwanafunzi wangu mtu mzima, katika moja ya misiba inamhusu ndugu yake mwenyewe, wapo makaburini, makaburini, ameruka nyoka kwenye kaburi, yule nyoka akaingia ndani ya kaburi wakati wamemaliza kumzika pale. Ndugu zangu katika imani, sala, sala. Nilimuuliza yule nyoka katoka wapi, anasema hatukujua katoka wapi, lakini alidondoka kutoka juu mpaka kwenye kaburi, akaingia ndani. Maiti anazikwa, maiti anazikwa ndani ya kaburi, anaelekezwa kibla, maiti anageuka kama ungo huko kwenye ni remote. Wamemgeuza kibla, imeshindikana, wamemgeuza kibla, imeshindikana, mpaka wale walikuwa wanamzika kule wakanyanyuka, wakaondoa shuka ile, akamwambia jamani, maiti anakataa kuelekea kibla. Akaambiwa shekhe alikuwa amesimamia mazishi, inakuwaje maiti hataki kuelekea kibla? Watu wakasogea pale, wakaambia jamani, mkisogea kaburi mnalivunja hilo. Akaelekezwa kibla, watu wanaona live, maiti akageuka mwenyewe, hataki kuelekea kibla. Sasa kama ndani ya kaburi hutaki kuelekea kibla, what is the next my friend? Wewe unadhani nini kinatokea? Allah anajua, lakini si ishara njema.
Hii ni Mtoro TV.